Hapo mfunge vioo eh. Msiache milango wazi. Hawa jamani wakorofi hapa.
Hii leo tuko katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo inapatikana katika mkoa wa Mara. Na hapa katika hili eneo ambayo unaona panaitwa Maisha Serengeti Camp and Lodges, na ndiko tulipofikia. Ni sehemu nzuri sana ambayo hata Mtanzania wa kawaida unaweza ukafika kwa ajili ya malazi pamoja na huduma zingine, lakini ukitumia pia usafiri wa Samless Adventure Safaris ambao ofisi zao kuu ziko jijini Arusha. Unaweza ukafika hapo pia kuweza kufanya booking yako nyakati za mapumziko, unaweza ukaja na familia yako.
Anaongoza kundi ni yule pale. Unaona pembe refu yule pale.
Yeah, okay.
Yule ndo dominant wa.
Yule pale. Hapo tumeona vidume viwili vina mapembe, vyenyewe inakuwaje?
Na vile huwa wanakuaga na grupu lao pembeni.
Vidogo.
Sasa naona huyu dume akisogea kule lazima wakimbize wale.
Lakini katika hao simba watatu tayari kuna simba mmoja mmembatiza nyewe waongoza watalii tour guide kwamba Bob Killer.
Ndio.
Kwa nini ni Bob Killer mmoja na isiwe 3 Bob Killer?
Sawa. Sasa kiukweli kila mmoja ana haki ya kutunga jina kwa simba anayemwona. Kwa hiyo utashangaa leo watamuita Bob Killer, wengine watamuita Kiduku. Mimi mwenyewe nimekuwa nikimtania tunamuita Kiduku kwa sababu ya nywele zake, umeona?
Kwa sababu ya manyoya
Yule lakini kwa sababu yule pia ni anaonekana tofauti na wenzake, kwa sababu picha nyingi zimemuonesha sana yeye mbele. Na hata hii juzi walivyoanza kupanda wale majike, yeye ndo amekuwa akionekana zaidi na picha nyingi zimepigwa za yeye. Kwa watu bado wana haki ya kumtungia jina lolote wanaloona ambalo linafaa. Kwa kama mtamuita BJ Killer, mtamweka kwenye kikundi cha Seven Killers, mtamweka kwenye kikundi cha, mtamuita yeye mwenyewe kama mwenyewe Kiduku. Kila mmoja ana haki ya kumuita jina lolote analojisikia. Ndio.
Na mtazamaji huyo anamwona anakijilamba lamba, huyo ndio Bob Killer kati ya wale simba watatu ambao walishiriki kumuua Bob Junior.
Vivutio ni vingi, ni vingi sana, na inashangaza na inasikitisha kwamba kuna watu wanaifahamu hii nchi na kuna watu wanaifahamu hii Serengeti kuliko wazawa, yani kuliko watu ambao wanakaa hata kilomita 20 tu kutoka kwenye mpaka wa hifadhi. Yani mtu anatoka Marekani anapanda ndege masaa 18 anakuja anaifahamu Serengeti zaidi kuliko Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo ni wakati wa sisi wa Tanzania kuona huo umuhimu. Kama mtu anaweza kaspendi pesa nyingi kiasi hicho kuja kukiona hichi kivutio, je, wewe ulioko hapa karibu kwa nini usije?
Tuthibitishie au tuhakikishie kwamba mtu anapokuwa ameamua kuchagua Samless Adventures na kwenda kufikia Maisha Serengeti Camps and Lodges kwamba yuko sehemu sahihi na salama zaidi.
Sisi tumetengeneza utaratibu. Hata kama unasafirisha familia yako, masuala ya kifamilia yanaishia pale wanapoingia kwenye gari. Kuanzia pale ni wageni wako. Kwa hiyo utawachukua pale kama wageni, utawaelezea kama wageni wengine wa nje, kile kitu wanachokihitaji chote mgeni wa nje watapewa. Kwa hiyo wataanziwa kuhusu masuala ya wanyama, na wakifika hotelini pia watapokelewa kama wageni, bila kujali tunafahamiana, hatufahamiani, ni familia. Mambo ya familia yanaishia pale mlangoni wakati wanapopanda kwenye gari. Kwa hiyo tumetengeneza huo utaratibu. Kwa hiyo kila mtu anajiona yuko sehemu salama kabisa.
Ni wakati wako uweze kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti uweze kujifunza masuala mbalimbali. Naitwa Wile Protas Cosmas. Asante na kwaheri.